Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya klabu kubwa barani Afrika ni klabu ya soka ya Simba ambayo inapatikana maeneo ya Bunju, Dar es Salaam. Timu hiyo ni moja kati ya timu tunaona kwa sasa ikiwa inajiandaa vikamilifu katika msimu mpya wa ligi kuu nchini Tanzania. Pia wanajiandaa kikamilifu katika lile kombe la shirikisho. Pia wanajiandaa kabisa kwa sababu tunaona wameweka nguvu zao nyingi katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo tunaona mpaka sasa hivi klabu ya soka ya Simba ni moja kati ya klabu ambayo imeshatangaza wachezaji wa kigeni kama wawili, ambapo mmoja wapo ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Onyango ambaye ni beki kisiki, anacheza nafasi ya kati akitokea katika klabu ya Gor Mahia kama mchezaji huru, na tumeona siku ya leo ameweza kumtambulisha mchezaji anaofahamika kwa jina la Larry Bwalya ambaye anacheza nafasi ya kiungo, ambapo mchezaji huyo tumemwona ni moja kati ya wachezaji tishio sana na watu wengi wanamsifia kutokana na sifa yake ya kucheza, na tumeona alikuwa anacheza katika klabu ya Dynamos, lakini kwa sasa yupo tena kule, ni mchezaji wa Simba ambapo taifa lake ni Mzambia. Tunajua Wazambia wana balaa, lakini story ambayo tumekusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji mwingine wa Kizambia ambaye anacheza soka la kulipwa kule South Africa. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji top scorer wa Orlando Pirates anaofahamika kwa jina la Justin Shonga. Fahamu kwamba tumemwona Justin Shonga ni moja kati ya wachezaji ambao wamehusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Dili hili limekuja tu baada ya Simba kuona kwamba safu yake ya pale mbele inahitajika kuongezewa wachezaji wengi, ambapo tunashuhudia kwa sasa Simba kuna baadhi ya wachezaji watatemwa, ambapo watabakia na washambuliaji wawili ambapo ni John Raphael Bocco, Ahmed Kagere pamoja na Charles Ilanfya. Lakini kwa upande mwingine tunaona Simba wanajaribu kusajili wachezaji professional ambao wataenda kupambana katika lile kombe la klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu wanakuambia Simba ni next level, na Simba ni moja kati ya klabu ambayo tumeona kwa sasa imeingia katika top 10 ya vilabu ama kilabu kitajiri barani Afrika. Kwa hiyo kutokana na ishu ya kuwa na kikosi kipana, basi unamwambiwa mwekezaji wa timu ya soka ya Simba tumeshuhudia akithibitisha kwamba huenda Justin Shonga akatambulishwa katika kikosi cha Simba siku za karibuni, kwa sababu kuna tetesi kwamba mchezaji huyu tayari ameshamaliza mkataba na kule klabu ya Orlando Pirates, na Simba tayari tumeona watu wa karibu wamethibitisha kwamba dili la mchezaji anaofahamika kwa jina la Justin Shonga limekwenda freshi. Kwa hiyo kitu kinachosubiriwa kwa sasa ni Shonga kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo tunaona mpaka sasa hivi kikosi cha Simba kitakuwa hatari sana pale mbele, ambapo ubavu wa kulia ambao atacheza Miquissone, ubavu wa kushoto yani namba 7 atacheza, na ubavu wa kushoto namba 11 atacheza Morrison. Kwa hiyo pale katikati wa Simba wanataka kuleta mchezaji mwingine ambaye damu yake bado inachemka kama Justin Shonga mwenye umri wa miaka 23 ambaye ni moja kati ya mastreka hatari sana, ambapo tunaona kwa sasa Shonga amehusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka Simba, ambapo tumeona mpaka sasa hivi Simba ishafanya usajili makini, ambapo tumeona siku ya leo wameweza kumtambulisha mchezaji anafahamika kwa jina la Larry Bwalya. Pia tumeona wameweza kumtambulisha fullback namba 2 kutokea katika klabu ya Lipuli ya Iringa, David Kameta. Pia tumeshuhudia Simba wakimsajili beki kisiki Joash Onyango kutokea kule Kenya. Pia tumeshuhudia Simba wakiweza kumtambulisha Bernard Morrison kutokea katika klabu ya soka ya Yanga, huyu ni Mgana. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia Simba wakimsajili mpachika mabao Chazi Ilanfya ambaye ametokea katika kikosi cha KMC. Kwa hiyo tunaona Simba wanajitahidi kusajili kwa sababu tunaona wanaelekea katika siku ya Simba Day ambapo wataweza kuwatambulisha wachezaji wao wapya. Kama tulivyoshuhudia wameweza kubadilisha logo, wametambulisha logo mpya. Pia tumeona Simba wameweza kutambulisha jezi zao mpya katika msimu mpya wa mwaka 2020 2021. Kwa hiyo tunaona Simba kwa upande mwingine wamejipanga kikweli kuhakikisha kwamba wakiingia katika ligi ya mabingwa barani Afrika basi wawe tishio ama wawe moto wa kuotea mbali. Kama ulikuwa na sambamba, kwa sababu story ambayo tumekuletea leo ni kuhusiana na Justin Shonga, muda wote kuanzia sasa hivi atatambulishwa katika kikosi cha Simba. Tuambie, je, kutokana na ujio wa Shonga atafiti katika kikosi cha Simba ama waendelee kupewa nafasi wakina Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco? Tudondoshe maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Tunachokusihi ni usubscribe. Bye bye.